Yasalunaka anil anfal, wanakuuliza wewe kuhusu ngawira ni za nani, au kuhusu ngawira nini hukumu yake. Wanakuuliza wewe kuhusu ngawira, liman hii, ni za nani, nani ana haki ya kuzigawa hizo ngawira? Au wanakuuliza wewe kuhusu ngawira, nini hukumu yake, hukumu yake ni ipi? Yani yasaluka ashabuka ya Muhammad anil ghanaim wa khasatan ghanaim ghazwat Badr allati ghanimuha min kuffar Quraish an hukmiha wa liman hi wa kayfa tuqsam. Masahaba zako wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu ngawira, hasa hasa ngawira zilizopatikana katika vita vya Badri ambazo wao waliziteka kutoka kwa makafiri wa Kikuraishi. Wanakuulizia kuhusu hukumu yake, wanakuulizia ni za nani hizo, nani anastahiki kupewa na namna zitakavyogawanywa, ni kwa namna gani zitagawanywa. Kwa yasalunaka anil anfali, wanakuuliza wewe kuhusu ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul, waambie jambo la ngawira liko kwa Allah na kwa mtume, liko kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qul lahum ya Muhammad jawaban an sualihim, waambie we Muhammad hali yakuni jawabu la swali lao, innama amru alghanaimi ila Allah azza wa jalla alladhi yamlikuha, kwamba jambo la ngawira liko kwa Allah, yeye ndiye ambaye analimiliki, wa ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi yaqsimuha, na liko kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye ambaye atazigawa hizo ngawira, na yeye ndiye atakayetasarrafu katika jambo lake na ataziweka mahali anapotaka. Kwa hiyo waambie jambo la ngawira liko kwa Allah na mtume wake. Zamani ilikuwa mtu anapoteka nyara au anapopigana katika vita, akipata ile ngawira, basi wale walioteka ndio wanachukua wanagawana. Ili jambo kidogo likaleta nizaa na mukhasama baina ya Waislamu, ikawa watu wauliza uliza, kama tutakavyoeleza kwamba wameuliza sana au wameuliza watu wengi. Kuuliza sana kwamba wamekariri kariri kuuliza katika vipindi tofauti tofauti, au katika wakati mmoja waliouliza ni watu wengi. Tutatoa maelezo hapo mbeleni, lakini ni jambo ambalo lilikuwa limeleta utata baina ya Waislamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakata hukumu kwamba jambo hili aachiwe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fattaqullaha, basi nyinyi muogopeni Allah, basi mcheni Allah. Waaslihu dhata bainikum, na tengenezeni yaliyoko kati yenu. Kama kuna mambo yameharibika baina yenu, itengenezeni ile hali iliyopatikana baina yenu ya nyinyi kuzozana. Fala tatakhasamu wala tatashajaru wala tatashahanu wala tatadabaru, aslihu dhata bainikum, msikhasimiane, msizozane, msiekeane mifundo, msipiane migongo kwa sababu ya ngawira. Zitengenezeni hali zilizoko baina yenu. Wa atiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, na mtiini Allah na mtume wake mkiwa nyinyi ni wenye kumwamini Allah kwa ukweli. In kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni wenye kuamini kwa ukweli. Kuntumul mu'minina haqqan, mkiwa nyinyi ni waumini wa kweli kabisa, basi mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vingine, yani ni hivyo tu. Innamal mu'minun, hakika si vingine, waumini wa kweli. Ile al pale kwa maana istighraq, Kama tutakavyoeleza mambo ya lugha hapo mbeleni. Innamal mu'minun, hakika si vingine waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah zinapata hofu nyoyo zao. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, anapotajwa Allah, idha dhukira Allahu wa 'azamatuhu wa qudratuhu wa khuwifu bihi subhanahu, anapotajwa Allah na ukubwa wake na uwezo wake na wakatishwa wao kwa yeye subhanahu, wajilat qulubuhum ay fazi'at wa khafat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao. Baadhi ya wafasiri wametafsiri idha dhukira Allah, itakapotajwa adhabu ya Allah, kuna mudhafu yameondoshwa, sawa, itakapotajwa adhabu ya Allah. Idha dhukira Allah, pindi atakapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zinaposomwa juu yao aya zake. Wa idha tuliyat alaihim, na zinaposomwa juu yao ayatuhu, aya zake Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia wao iman. Hizo aya zinawazidishia wao iman. Yani idha quri'at alaihim ayatun min kitabillahi ta'ala, zinaposomwa juu yao aya katika kitabu cha Allah hali ya kuwa ametukuka, zadatuhum imana, zinawazidishia wao iman. Wasdada tasdiquhum wa yaqinuhum wa id'anuhum wa inqiyaduhum, na kunazidi kule kusadikisha kwao na kuyakini kwao na kunyenyekea kwao na kufuata kwao, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana faamma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Kwa hiyo zadatuhum imanan, zinawazidishia wao iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao tu wanategemea, kwa Mola wao tu, si kwa mwingine, wanategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyoamrishwa, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kwa Allah tu wategemee waumini. Kwa hiyo wao wanakuwa hivyo. Kisha akazitaja katika sifa zao hao waliokuwa wameamini kiukweli, anasema alladhina yuqimuna as-salah, ambao wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tunavyowapa wao wanavitoa. Baadhi ya wanawachuoni wanatafsiri kwa maana ya min kwa maana ya tab'idh. Wa mimma razaqnahum, na baadhi ya vile tulivyowapa, yunfiquna, wanavitoa. Wengine wanaona kwamba hapana, pili si ya tab'idh. Sheikh bin Uthaymeen ameeleza vizuri hilo. Kwa mtu anaweza akatoa mali yake yote lillahi rabbil alamin, kama alivyofanya as-Siddiq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu, wadhālika liman qawiya imanuhu, na hilo ni kwa yule ambaye imekuwa na nguvu imani yake, anaweza akafanya hivyo. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Hao wenye kufanya hivyo ndio waumini wa kweli, ndio watu walioamini kiukweli yani. Ulaika humul mu'minuna haqqan, ay ulaika alladhina yaf'aluna tilka al-af'al al-jalila, hao ambao wanafanya matendo matukufu, wayattasifuna bitilka as-sifati al-'azima, na wanasifika kwa hizo sifa tukufu. Hum wahdahumul mu'minuna haqqal iman, wao peke yao ndio wenye kuamini ukweli wa kuamini. Imanan la ya'tarihi shakkun, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, watapata wao daraja nyingi mbele za Mola wao.
Lahum darajatun inda rabbihim, ay lahum maratibu wa manazilu aliyatun yartaqunaha fil jannat, watapata zile ngazi na daraja na viwango vya juu kabisa, daraja ambazo watakuwa wanazipanda huko fil jannat bihasabi uluwi a'malihim as-salihat, kwa kiasi cha kuwa juu matendo yao yaliyo mema. Kama qala subhanahu hum darajatun inda Allahi wallahu basirun bima ya'malun. Wa qala ta'ala walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Akhira ndio kwenye daraja kubwa zaidi huko eh? Na hadithi imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imesimuliwa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadith akhrajahu ash-shaykhan wal lafdhu lil-Bukhari عن أبي سعيد الخدري إن أهل الجنة يتراءون أهل الغرف من فوقهم كما تتراءون الكواكب الدرية الغابرة في الأفق من المشرق أو المغرب لتفاضل ما بينهم. قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم. قال بلى والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba watu wa peponi watakuwa wanaonyeshana wale watu wenye vile vyumba na zile ghuraf katika aljanna kwa sehemu ya juu yao, kama wanavyoonyeshana nyota, alkaukabu durri, nyota zile kubwa kabisa zenye kumetameta. Sumia durriyan lisafai launihi wa khulusi nurihi والغابر الباقي في الأفق بعد انتشار ضوئه، بعد انتشار ضوء الفجر, zenye kubakia mwangaza wake, kama vile wanavyoonyeshana yale manyota makubwa makubwa kutokea upande wa mashariki au upande wa magharibi, kwa sababu ya kuzidiana, kile kuzidiana kuliko kuwepo baina yao. Watu masahaba wakamwambia Rasulullah, hizo ni daraja za mitume hizo, hakuna wengine wasiokuwa wao wanaweza kuzifikia. Mtume swalla salam akasema hapana, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu yuko katika mkono wake, hao ni wanaume, hao ni watu waliomwamini Allah na wakawasadikisha mitume. Yani ndio atakapo yule fulani yule kule, kama vile unavyoona nyota kwake kule juu kabisa, daraja yake ni ya juu kabisa, daraja yake kalkaukabi durriyi alghabir, iko juu kabisa katika daraja. Na kama vile zinavyotofautiana ngazi za maisha ya hapa duniani. Kwa mfano, hoteli ya nyota 3 sio sawa na hoteli ya nyota 4. Ya nyota 4 huduma zake na ubora wake si sawa na hoteli ya nyota 5. Ya nyota 5 si sawa na nyota 7. Khidma zinazopatikana na majengo na kila kitu. Basi aljanna hivyo hivyo zinatofautiana kwa kadri ya amali na iman. Wewe utastahili kupata pepo daraja ya kwanza, yule daraja ya pili, yule daraja ya tatu, yule daraja ya hivyo hivyo, miat. Kwa katika janna kuna miat za daraja. Sasa wasema mimi nikipata ile ya chini tu itanitosha. Ukiikosa uingie motoni. Wasema mimi bwana nataka kufaulu, nataka 50 tu kwenye 100, nataka 50 tu. Angalia usije kupata 49. Kwa unatakiwa uminyane, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala al-firdaus al-a'la. Kwa lahum darajatun 'inda rabbihim, watapata wao daraja nyingi mbele za Mola wao, wa maghfiratun, na msamaha, wa rizqun karim, na riziki iliyotukufu. Wa maghfiratun, na msamaha, ay walahum sitrun min lidhunubihim, watapata kusitiriwa kwenye madhambi yao, watajawuzun anha, na kusamehewa. Allah anayajua kwamba hii ni dhambi, atamsitiri kwa mbele ya viumbe kwa sababu ya haya aliyoyatanguliza, na atapata msamaha. Allah hatamfedhesha, kwa sababu siku ya kiyama ni siku ambayo tubla as-sarair, siri Zitadhihirishwa, zitawekwa wazi. Lakini kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawastiri aibu zao, lakini wenye kutimiza sifa hizi zilizotajwa hapa. Nasema lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun, na watapata wao vile vile msamaha, maghfira, wa rizqun karim, na riziki iliyotukuka, min almaakili walmasharib wa hani'il aish, miongoni mwa vyakula, vinywaji na maisha yaliyokuwa ya raha, maisha mazuri. Mimma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi basharin. Ukizitazama aya hizi nne tulizozisoma, tunapata mafundisho ya kwamba taqwa Allahi azza wa jal ndio zimamu alqalb au ndio zimamu alqulub. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hatamu ya kuukokota moyo, ndiyo hatamu ambayo moyo unaweza kukokotwa hali ya kuwa ni mtiifu kwenda katika yale yanomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hayo ni islahu dhati albain, na miongoni mwa hayo ni taatullahi azza wa jalla. Ukishapata takwa, basi ushatiwa kwenye kitanzi na hatamu ya kukokota katika njia ya kheri. Kwa hiyo takwa Allah ni jambo la kwanza. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waslihu dhata bainikum, na tengenezeni yaliyoko kati yenu. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya watu kusuluhisha yale yanayotokea baina yao katika mizozo, kutokuelewana, mifundo, kukatana na kutengana, kuzitengeneza nyoyo, kuleta mapenzi na kuunganisha nyoyo hizo ili neno lao liwe moja. Kwa hiyo katika mambo muhimu zaidi katika mujtama, wewe usije ukadhania kwamba utaishi usiudhiwe na mtu, usitendewe ubaya na mtu. Hilo haliwezekani. Walau hawalta aluzla ala ra'si jabal, hata kama ukiamua kujitenga ukakae huko kwenye kilele cha mlima huko, ukakae peke yako shamba, atakuja mtu akukuudhi, watapatikana wakukuudhi maadamu katika daru dunia, uko hapa duniani. Sasa ukitaka salama na ukitaka kheri, changanyikana na watu, uishi na watu, lakini ujue utaudhiwa, ufanye subra, lakini pia watu watengeneze yale yaliyojiri baina yao, wasiweke vifundo katika nafsi zao, na badala yake waweke mapenzi na masikizano baina yao, ili neno lao liwe moja. Na katika mambo ya msingi kabisa yenye kutengeneza nyoyo ni imani ya sawasawa na itikadi iliyonyooka. Hivi ndio vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala huunganisha nyoyo za waja. Kwa hiyo waondoshe yale yanayopatikana katika sababu zinazopelekea kutengana na kuleta uhasama baina yao. Na miongoni mwa vitu vyenye kutengeneza na kufanya islahi dhati albain ni tahsinul khuluqi lahum, ni mtu kufanya tabia njema. Usiwe na tabia mbaya, tabia mbovu kwa kisingizio cha kwamba sasa wewe utaishi peke yako, hutaki kuudhiwa bwana, lazima tukuudhi. La, kuwa na tabia njema. Na miongoni mwa tabia njema ni mtu kuwa na kauli nzuri, kaulun ma'rufun, kauli nzuri kwa wenzako, maneno ya sawa sawa, watu kunasihiana katika khair, kuacha kusengenyana, kufitiniana na mambo mengi ambayo yanaleta shahna baina yao, yanaleta bughdha na chuki baina yao. Kwa hiyo tahsinul alkhuluq. Lakini pia vile vile alafu anil musiiin, katika mambo yenye kupelekea katika islahu dhati albain ni kuwasamehe wenye kukosea, wenye kufanya ubaya. Alafu anil musiiina minhum, kuwasamehe hao. Haya yatapelekea kuondosha mambo mengi yanayopatikana katika nyoyo za watu, miongoni mwa chuki na mingineyo katika mambo ambayo si mazuri. Kadhalika muumini wa kweli mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anaithibitisha imani yake kwa kutenda matendo mema. Maana akasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Kisha akasema alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akamalizia kusema ulaika humul mu'minuna haqqan. Hii inaonyesha ya kwamba ili mu'min awe mkamilifu wa imani na mu'mini wa kweli ni lazima aithibitishe imani yake kwa matendo mema na si madai peke yake kwamba mu'min, ni imani yangu iko hapa, lakini matendo yako hayathibitishi hivyo. Kadhalika moyo wa mu'min ulivyo, utaukuta moyo wa mu'min mbele za aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni moyo mnyenyekevu wenye hofu zinaposomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na imani yake huzidi. Ukijiona wewe kila aya zinavyozidi kusomwa juu yako, huna tofauti yoyote baina ya leo na jana, sasa hivi na kabla, huna tofauti yoyote kabla ya kusomwa na baada ya kusomwa, ndio uko hivyo hivyo. Maneno ya Allah yanazungumzwa, yanasemwa, wewe uko hivyo hivyo, msimamo wako uko hivyo hivyo, wala hubadiliki. Hakuna hofu inayoingia katika moyo wako. Jua uko katika hali mbaya sana. Hili ni jambo kila mmoja atahukumu mwenyewe nafsi yake, hatuwezi kuhukumiana kwa sababu waujua moyo wako wewe ukoje pindi zinaposomwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kuna hofu inayoingia? Je, kuna unyenyekevu unaopata? Imani inazidi? Au uko hivyo hivyo tu tangu ulipokuwa kabla na sasa ni sawa? Kama hakuna tofauti yoyote, jua wewe ni mtu mujrim, sawa, mtu muovu, na moyo wako ni moyo ulio khabith, moyo mchafu ambao umezibwa, hauna kheri ndani yake. Kwa hiyo unatakiwa utakase moyo wako. Kadhalika waumini hao hawana mahali pa kutegemea isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija katika upande wa kilugha, tumesoma kifungu cha aya 4, tuzifafanua kidogo. Pale aliposema qulil anfalu lillahi war rasul, akawa amefanya atfu, hakusema tu qulil anfalu lillahi peke yake au qulil anfalu lirrasul, taja lafdhul jalala Allah, kisha akaunganisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hapa atakuonyesha ya kwamba ngawira, pamoja na kwamba mmiliki wake ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyewapa Waislamu, lakini anayezigawa ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye ndiye atakayezigawa. Na imefanywa hivyo, imewekwa hivyo lillahi war rasul kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam anayo nafasi ya kugawa na kutumia vile anavyoona yeye kwa maelekezo na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni muongezee, huyu ni mpe kidogo, yule ngoja nimpe ngamia 100. Lillahi war rasul. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam anayo nafasi hiyo. Lakini katika pia faida ya pili au jambo la pili ni kwamba imetoja lillahi war rasul ili ipate aya hii ienee, kazi na ugawaji pia utakaofanywa na maamiri au makhalifa. Maamiri wakati wakiwa mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo kwenye vita lakini yuko hai. Makhalifa pale atakapokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko duniani, kile watakachokifanya, watakachotasarrafu ndani yake pia kitaingia hapo, kwa sababu ni lillahi walirrasul, kwa kuwa wao wameshika nafasi yake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia katika kauli yake innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kututhibitishia katika aya hii kwamba a'mal ni katika musamma al-iman, au tadkhulu al-a'malu dakhilatun fi musamma al-iman. Amali nazo zinaingia katika jina la iman, matendo pia yanaingia katika jina la iman. Lakini ameanza na a'malul qulub li'annaha aslun li a'mali aljawarih, ndio asili ya matendo ya viungo. Kwa wale ambao wanapatiliza mambo ya lugha, pamekuja fiili hapa yasalunaka, fi'lu mudhari, imekuja kwa sigha ya mudhari yasalunaka. Tamko hili linafahamisha kwamba swali lilikaririka, ima kwa kurudiwa rudiwa kila mara, mtu amekuja auliza, mara auliza tena, mara auliza tena, mbona muuliza sana? Jawabu lake ni hili basi, yasalunaka, wanakuuliza wewe, kwa maana wanakuuliza mara kwa mara. Au wa imma bikathrati sailina an dhalika, ima ni kwa sababu ya watu wengi waliouliza kuhusu hilo, hina almuhawarati fi mawqifin wahid, wakati wa kubishana, lakini kwenye kisimamo kimoja hapo hapo kuja watu tofauti tofauti kuulizia, ndio maana likaja neno yasalunaka. Lakini aliposema wa ala rabbihim yatawakkalun, akatumia sigha ya fi'l mudhari yatawakkalun kwa kufahamisha kukaririka hilo kwao, kwamba ni jambo linakaririka hilo, wao wanalikariri jambo la kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ametanguliza jari na majururi ya kusema wayatawakkaluna ala rabbihim, hakusema hivyo, akatanguliza jari na majururi akasema wa ala rabbihim yatawakkalun. Hapa kuna sababu mbili, ima kila moja peke yake au kwa zote. Ya kwanza ni ima kwa kuchunga zile fawasil na mwishilizo ya aya iliyoishia na nun yatawakkalun, kama alivyoishia katika aya iliyotangulia in kuntum mu'minin. Pale kuna muraatu madha alfawasil, kuchunga zile mwisho na vipambanuzi vile vya aya. Na hii ni katika muktadhayati za fasaha katika lugha ya Kiarabu. Lakini pia kuna ndani yake kulitilia umuhimu na kulipatiliza jina la Allah wa ala rabbihim, au ni kwa ajili ya kutaka kuwabeza na kuwasema vibaya washirikina. Hivi hapa wanapigwa kijembe washirikina. Limadha? Liannahum yatawakkaluna ala i'anati al-asnam, wao wanategemea juu ya msaada na kusaidiwa na masanamu. Waumini hawako hivyo, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa hiyo waumini wako tofauti na mushrikun. Baada ya aya hizo, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyan ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaqqi. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam hali halisi ilivyo, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameegemeza jambo la ugavi wa ngawira katika siku ya Badri, akaliegemeza kwako, na kuna baadhi ya watu walichukia. Basi kama hivyo walivyochukia, basi kuna watu walichukia pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokutoa wewe Mola wako katika nyumba yako. Kafu ya tashbihi inakuja katika njia hiyo, tashbihi inakuja hapa, kama vile ambavyo walichukia watu katika mgawanyo wa ngawira. Kuna baadhi ya watu walichukia, walitaka kufanya ile mgawanyo wa ngawira ubaki kwao. Kwa hiyo ulipoutawalia wewe na katika ulipoegemezwa jambo kwako la kugawa ngawira, wao walichukia. Hivyo hivyo waliwahi kuchukia pale Mola wako alipokutoa wewe katika nyumba yako kwa haki. Kwa kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, kama alivyokutoa wewe Mola wako katika nyumba yako kwa haki. Lakini lazima tuyaseme hayo yatangulia. Kama alivyoegemeza kwako Allah jambo la ngawira na baadhi ya watu walichukia, basi kama hivyo ndivyo alivyokutoa Mola wako katika nyumba yako kwa haki.
Basi kama hivyo ndivyo alivyokutoa wewe Mola wako katika nyumba yako kwa haki. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, na hali ya kuwa kuna kundi miongoni mwa waumini ni wenye kuchukia. Sawa. Kama anna Allah ta'ala wakalaka ya Muhammad biamri qismati alghanaim yawm Badr وجعله حقا ثابتا لك وكان بعض أصحابك قد كره واعترض على كيفية قسمتك لها فكذلك أخرجك من بيتك. Bas kama hivyo ndivyo alivyokutoa Mola wako katika nyumba yako. Wa inna fariqan minal mu'minin, hali ya kuwa kuna kundi katika waumini lakarihun, ni wenye kuchukia, hawakufurahia vita hivyo, kwa sababu vita vyachukiza. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, vimefaradhishwa juu yenu vita, kupigana jihad, na hali ya kuwa huko kupigana ni kwenye kuchukiza kwenu. Wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum, na huenda nyinyi mkalichukia jambo na hali ya kuwa jambo hilo ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrun lakum, na hali ya kuwa ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndiye anayejua, Allah anajua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanachukizwa na suala la kutoka walipoona vita. Ya Rasulullah, sisi hatukujiandaa kwa ajili ya vita, imekuja mambo ya kugawanywa ngawira. Ah, ya Rasulullah, kwani hivi hii ngawira ni ya nani? Ikawa wanakujadili wewe, wanajadiliana na wewe. Lakini yote haya aliyofanya Allah yalikuwa ni kheri kwao. Sawa, kwa sababu ingewachwa ngawira katika mikono ya watu wengine ingekuwa fujo, pangepatikana dhulma, pangepatikana kupunjana. Lau wasingepigana watu katika vita vile vya Badri, isingepatikana sharafu za ahlu Badri. Wao hawakupenda vile vita, lakini vimewapa sharafu. Na ndio maana katika zile tabakati za masahaba baada ya al-khulafa ar-rashidun na al-asharati al-mubashirin bil janna, baada ya hao martaba na tabaka iliyofuatia ni martaba ya ahli Badr katika fadhila na ubora. Sawa. Na hilo ndio lilomfanyia shafaa nani? Sahaba gani? Hatib bin Abi Balta'a. Sawa. Wakati alipofanya jambo baya kabisa, na baadhi ya masahaba wakamtuhumu unafiki, baadhi wengine walifikia hadi ya kutaka kumkata shingo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la Badri. Sawa, innahu qad shahida Badra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar, hakika yeye Hatib amehudhuria Badr. Kwa ni jambo kubwa lina sharaf. Na Allah subhanahu wa ta'ala ittala ala ahli Badr, aliwatokezea ameona watu wa Badri akawaambia i'malu au if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mnavyotaka nishawasamehe. Kwa ni martaba kubwa kabisa, lakini wao walikuwa mwanzo baadhi yao hawakufurahia ile jambo kwa sababu hawakutangaziwa kwenda vitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua baadhi ya masahaba, twendeni haraka, tokeni tokeni, wale waliokuwepo, haikutangazwa vita. Kuna msafara wa Abu Sufyan unatoka Sham, tuwahini haraka. Kikatoa kikundi cha watu 310 na kitu, wengine sema 15, 14, lakini na 10 na ziada ya 10 mpaka Badr. Wakamkosa Abu Sufyan, akawa amekimbia na ashapeleka taarifa Maka kwamba bwana, mimi watu wa Madina, Muhammad na watu wake wananitega njiani. Taarifa zikafika Maka mapema kabisa. Kwa hiyo watu wamefika pale Badri, kumbe watu wa Maka nao tayari washajiandaa kwa taarifa ile waliopewa na Abu Sufyan. Abu Jahli akawafanyia tahridh watu, akawashawishi kweli kweli, akawatia hamasa watoke. Abu Sufyan anawaambia, bwana, basi tushasalimika sisi, turudi. Kila anayetoa rai ya kwamba basi alipewa maneno makali na kina Abu Jahli, kaa nyumbani, tutakuletea vipuli na mkufu utavaa huko, tuache sisi twende. Kuna watu waliambiwa namna hiyo, uoga uoga tu, Abu Jahli anatamba. Wakatoka wakaenda katika vita vya Badr.
Kwa hiyo mara waliona jeshi liko mara tatu yao, 900 na kitu watu wamekuja. Wao walifuata msafara wa chakula, ghairu dhati shauka, hauna silaha yoyote, ilikuwa wauzingire, wauteke, waulete Madina. Msafara ule wameukosa, wamekuja jeshi lenye silaha. Sasa lile jambo likawa limewatia dhiki watu, sisi hatukujiandaa kwa ajili ya vita ya Rasulullah. Ikaja amri ya kupigana pale pale, ilibidi wapigane. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema yujadilunaka fil haqq, wanajadiliana wewe kuhusu vita. Hapa haki kwa maana ya vita. Yujadilunaka fil haqq, wanajadiliana wewe kuhusu vita, fil qital. Baada ma tabayyan, baada ya kuwadhihirikia wao ili haki, baada ya kuwadhihirikia wao, vita vimeshawadhihirikia kwamba viko mbele yao, wao wanajadiliana na wewe. Yujadilunaka fil haqq, wanajadiliana na wewe kuhusu vita au kuhusu haki, baada ma tabayyan, baada ya kuwadhihirikia wao. Lianna almu'minin alladhina karihu liqa'a kuffari Quraish yawm Badr yujadilunaka ya Muhammad fil haqq alladhi aradahu Allah ta'ala wa radiyahu linusrati dinihi wa i'la'i kalimatihi min ba'di ma wadaha wa dhahar, فخروجك خروج حق مصحوب بالوعد من الله بالنصر والظفر، إما بالعير وإما بالنفير. ومع هذا قالوا لم نعلم أننا سنلقى العدو فنتهيأ لقتالهم ونأخذ أهبة الحرب، وإنما خرجنا طلبا للغنائم من عير قريش دون حرب نخوض غمارها، فلو يرخص لنا في ترك القتال. Maneno haya ameyataja Ibn Jarir na wengineo katika wanawachuoni katika tafsiri zao, kwamba kuna waumini ambao walichukia kukutana na Makuraishi katika siku ya Badri, wakawa wanajadiliana na wewe ewe Muhammad, wanajadiliana na wewe kuhusu haki, kuhusu vita ambayo Allah alikusudia vita hiyo, na akawa ameiridhia kwa ajili ya kuinusuru dini yake na kulinyanyua neno lake, baada ya kuwa neno hilo limekuwa wazi. Kwa hiyo kutoka kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutoka kwenye kusuhubiana haki, kwenye kusuhubiana ahadi itokayo kwa Allah ya kupata ushindi, imma kwa kuteka msafara wa chakula au kwa kupigana na msafara wenye silaha. Pamoja na haya wakawa wanasema hatukujua kwamba sisi tutakutana na maadui ili tujiandae kwa ajili ya kupigana na wao na tuchukue maandao ya vita. Sisi tulitoka kwa ajili ya kufata ghanima tu na kuuteka msafara wa Makuraish pasi na kupigana. Wao wanasema hivyo. Kaannama yusaquna ila almaut, kaannama yusaquna ila almaut, kana kwamba wao wanasukumwa kwenye mauti. Kaannama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun, kana kwamba wao wanasukumwa kwenye mauti na hali ya kuwa wao wanatazama. Kitendo hiki kimekuwa kama wanalazimishwa kwamba twendeni mkafe sasa, kama vile wanasukumwa sasa, twendeni mkafe pale. Ilikuwa zito jambo hili kwao, lishiddati karahatihim lilqital iddu'u ilayhi kahali man yuqaddamu ila almaut wa huwa yarahu iyanan, kama hali ya mtu anayesukuma kupelekwa kwenye mauti na hali ya kuwa mauti hayo anayaona kwa macho, kwa dhahiri kabisa mbele ya macho yake. Ikawa wanajadiliana wewe, hawataki kwenda kwenye kupigana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn, nakumbuka alipowaahidi nyinyi Allah kupata ngawira ya moja kati ya makundi mawili. Wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum, kumbuka alipowaahidi nyinyi Allah kupata ngawira ya moja ya makundi mawili kwamba hilo ni la kwenu. Moja katika hayo kwamba ni la kwenu. Makundi mawili ni yapi? Al-iru au an-nafir, ule msafara wa chakula wa Abu Sufyan au ni ule msafara wa vita unaokuja na Abu Jahl. Kumbuka alipoahidi nyinyi Mola wenu Kupata ngawira ya moja kati ya makundi mawili, annaha, kwamba kundi hilo hilo moja, lakum, ni lenu. Watawaddun anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, na hali ya kuwa nyinyi mnapenda, mnatamani, na nyinyi mnatamani lile lisilokuwa na silaha ndio liwe lenu. Watawadduna, na mnapenda, watuhibbun anna ghaira dhati shauka, kwamba lile kundi lisilokuwa na silaha takunu lakum, ndio liwe lenu. Nyinyi mwatamani mngepata ule msafara wa Abu Sufyan wenye chakula, msingedhurika, mngewateka tu wale. Mnatamani hivyo. Wayuridu Allahu ayuhiqqa alhaqa bikalimatihi, na anataka Allah anataka kuithibitisha haki au kuidhihirisha haki. Ayuhiqqa alhaqa, kuidhihirisha haki, bikalimatihi, kwa maneno yake. Anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwakusanyia nyinyi baina taifati al-ukhra dhati shauka liyudhfira bihim fayudhhira dina al-islam, ili awape ushindi nyinyi dhidi yao na ili aidhihirishe dini ya Uislamu, wayuliyahu ala al-adyani kulliha, na aiweke juu dini ya Uislamu juu ya dini zote. Wadhālika biamrihi lakum ayuha almu'minun biqitali tilka at-ta'ifati min kuffari Quraish, na hilo ni kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha nyinyi waumini kupigana na kikundi hicho cha makufari wa Makuraish. Mngekwenda kuteka tu ile msafara wa Abu Sufyan mkapata ngawira, mngerudi mkama mmepata ngawira hiyo yenu. Lakini kinachotakikana pale ni kuwapa hiyo ngawira na kuwapa ushindi na kutia nguvu Uislamu, kwa sababu vita vya Badri ilikuwa ni ndio nini? Ndio al-Furqan, ndio upambanuzi na ndio ushindi mkubwa kwa Waislamu. Sawa? Kwa hiyo lilitakiwa hili la pili, hili sio lile mlikuwa mnalitaka nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala sema wayuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuidhihirisha haki kwa maneno yake kama alivyoahidi hapo awali. Kwa hiyo anataka kuidhihirisha haki hiyo kupitia maneno yake. Wayaqta dabira al-kafirin, wayaqta dabira al-kafirin, na kuukata mzizi wa makafiri. Ay yuridu an yastasila al-kuffara wa yuhlikahum an akhirihim fala yabqa minhum ahad, anataka kuwakata kabisa makafiri, kukata mzizi wao na kuwaangamiza wao mpaka wa mwisho wao, asibakie miongoni mwao yoyote. Liyuhiqqa alhaqa, ameyafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala ili aidhihirishe haki, wayubtila albatila, na aibatilishe batil, walau kariha almujrimun, wajapo hata kama watachukia waovu, yani washirikina. Walau kariha almujrimun, japo watachukia washirikina. Almujrimuna kwa maana washirikina. ويريد الله تعالى قطع دابر الكافرين من أجل أن يعز الإسلام ويظهره ويعلي شأنه. Allah subhanahu wa ta'ala atakukata mzizi wa makafiri kwa ajili ya kuutia nguvu Uislamu na kuudhihirisha Uislamu na kuliweka juu jambo lake. Wayubtila ibadata ghairi Allah, na kuibatilisha ibada ya asiyekuwa Allah. Fayazula shirku, ili shirki iondoke. Wala tabqa illa ibadatu Allah ta'ala wahda, na isibakie isipokuwa ibada ya Allah aliyakuwa peke yake. Tatosha hizo. Inshallah kwenye darasa nyingine tutaje kusoma ittastaghithuna rabbakum, ili mtiririko wa zile aya uende vizuri. Aya hizi zimekuja kwa mtiririko maalum, kwa hiyo inshallah tutakwenda nao kwa upande huo. Kwa hiyo katika kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, katika faida ambazo ni za kibalagha kuna tashbihi ya hali bihali, fihi tashbihu halin bihali, kuna kufananishwa hali moja kwa hali nyingine. Sawa, wa huwa muttasilun bima qabla. Sasa inakuwa imma kwa kukadiriwa mubtada ambao ni mahdhuf, nayo ni ismu ishara kwa kile ambacho kimetajwa kabla yake, na takdiri yake inakuwa hadha alhalu kahali ma akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqqi, Hali hii ni kama hali ya kile ambalo amekutoa wewe Mola wako kutoka kwenye nyumba yako kwa haki. Na wajhu shabahi hapa ni huwa karahiyatul mu'minin fi badi al-amri, ni kule kuchukia, ndio wajhu shabahi, kule kuchukia waumini katika mwanzo wa jambo, lima huwa khairun lahum fil waqi, kwa jambo ambalo ni kheri kwa wao katika waqi. Na imma ni kwa kukadiriwa masdar ya fili ambayo ya fili istiqrari alladhi yaqtadihi al-khabar bil majrur fi qawlihi al-anfal lillahi war rasul, idh at-taqdir istaqarrat lillahi war rasul istiqraran kama akhrajaka rabbuk, ay fima yaluhu ila al-karahiya wal-imti'adh fi badi al-amri thumma nawalihim nasra wal ghanimata fi nihayati al-amri. Kwa tashbih na kwenye tamthili, sio mufrad. Tashbih itakuwa litamthili, sawa, ni muntaza min ashyaa mutaaddida, simajua balagha na sio المشبه ببعض أجزاء الهيئة المشبه بها، أي أن ما كرهتموه من قسمة الأنفال على خلاف مشتهاكم سيكون فيه خير عظيم لكم حسب عادة الله تعالى بهم في أمره ونهيه. والله تعالى أعلى وأعلم. Kwa hiyo insha Allah kwenye darsa itakayokuja tutaanza kwenye aya ya 9. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Aya ngapi na ngapi? 6. Anasema yujadilunaka, sio? Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana, sio? Wanajadiliana wewe kuhusu haki, yani kuhusu vita, baada ya kuwadhihirikia wao. Kaannama yusaquna ila almauti wa hum yanzurun, kana kwamba wao wanasukumwa kwenye mauti na hali ya kuwa wao wanaona, au hali ya kuwa wao wanatazama. Yarauna iyanan. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn, aya 6 na 7 na 8 na 8. Liyuhiqqa al-haqqa, ili aithibitishe au ili aidhihirishe haki, wayubtila al-batila, na ili aibatilishe batil, walau kariha al-mujrimun, hata kama watachukia watu waovu. Walau kariha almujrimun, hata kama watachukia watu waovu, yani washirikina. Ay walau kariha almujrimun, ay almushrikun, almujrimun almushrikun. Unaweza kusema hata kama watachukia au japo watachukia, walau kariha almujrimun, japo watachukia watu waovu, yani washirikina. Au walau kariha almujrimun, hata kama watachukia watu waovu, yani washirikina. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.